MCL Digital.
Ni sehemu ya pili, mtazamaji wa MCL Digital, ya exclusive interview na baba wa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta. Hapa ni Mzee Ali Pazi katika sehemu hii ya pili. Sasa mzee, karibu kwanza, karibu sana hapa studio.
Asante sana, asante sana.
Sehemu hii ya pili kwa ambaye hawakuangalia sehemu ya kwanza au ambao wameangalia, tumeangalia maisha ambayo Samatta alilelewa na babake huyu na pale ambapo alikuwa akipumzika kwa maana ya chumba na mazingira kwa ujumla ya nyumbani. Sasa tuzungumzie safari ya Samatta ndani ya klabu ya Simba ilivyokuwa, changamoto, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, changamoto alizokuwa anakutana nazo kama mzazi ulikuwa unamsaidia vipi?
Kwanza ni hadithie Mbwana kwenda Simba alisajiliwa mwezi Februari kitu kama hicho 2011 na akapewa mkataba wa miaka miwili. Ule mkataba ulisema tutakupa milioni 7 na laki 5 na tutakupa gari Pajero reconditioned ndani ya mkataba. Sasa wakampa hela kweli milioni 7 na laki 5, lakini gari hakupata. Alivyoniletea mimi ule mkataba nikasema huwezi kwenda kucheza Simba bila ya kuja gari hapa tupande. Huwezi kwenda Simba. Kweli kweli hakuna kwenda mpaka walete gari hapa ndio unakwenda kambini kwao unacheza mechi, kwa sababu wanavunja mkataba uliokuwemo kwenye makubaliano. Kweli kijana akawa anafanya mazoezi tu nini pale Zakhem, kuna kiwanja kikubwa pale, jioni anakwenda kucheza na wenzake, kukiwa na mechi anacheza, mpaka ilivyofika nusu ya msimu Strikers akina Mgosi wakati ule walikuwa wanachoka choka na walikuwa na hamu ya kupata new blood. Basi wazee wakasema jamani, yule kijana kule mkimwona anafanya mazoezi sio mchezo, anacheza vizuri na anafunga magoli kweli. Sasa mleteni kijana aje kufunga magoli Simba. Kwani kuna tatizo gani? Anasema gari mpaka apewe gari ndio aje. Kampeni gari, hata ndege mkitaka mkampe, kwa sababu atatupa faida. Hata ndege kampeni. Kweli bwana. Kesho na kesho kutwa tunaona gari inaingia, baba gari hapa mbele. Sasa ukitaka kuendesha nenda kwenye mazoezi na gari yako na sisi tunapanda. Mkataba umekamilishwa, nenda kijana kacheze mpira, radhi. Najua baba ukimpa radhi mtoto. Basi bwana, kweli nimempa radhi mtoto kwenda kucheza Simba. Pale Simba akacheza miezi 6 tu. Kwenye klabu, bahati nzuri Simba walikuwa kwenye klabu bingwa kama kawaida yao. Walikuwa kwenye klabu bingwa Simba. Wamekwenda Morocco, wamerudi, wamekwenda TP Mazembe. TP Mazembe wameona mali kwa Mbwana Katumbi huyo, Moise Katumbi mheshimiwa.
Katumbi huyo.
Hata huyu kijana lazima tumchukue. Simba mnasemaje? Mnataka kumchukua huyu? Sisi tukatazi wachezaji kwenda nje bwana. Sisi mkimtaka huyu leteni dola 100,000. Basi yani hata kama wangesema dola 200,000 Moise Katumbi angetoa. Na baadaye walikuja kusikitika Simba, lakini tungesema 150,000 bwana. Yani ilitolewa pale pale wala haikusitwa. Basi kijana akaenda TP Mazembe kule. Amekaa TP Mazembe, akaenda Gengi Gengi, sasa hivi Mungu amemjalia na dua la Watanzania, amekwenda Aston Villa ya Uingereza. Na pale ni stepping stone, kwamba jiwe liko kwenye maji, unataka uvuke upande wa pili wa barabara. Unatoka hapo na kanyaga jiwe unavuka kule. Manchester United kule ng'ambo. Hii stepping stone Aston Villa.
Kwa hiyo changamoto ambayo Samatta alikutana nayo ni kwenye swala la kutekeleza yale makubaliano ya kimkataba wakati akienda Simba.
Ndio. Ndio.
Hakuwahi kukutana na changamoto kwa maana ya ndani ya uwanja sasa, kwa sababu waliwakuta tayari pale magwiji, niseme hivyo, akina Musa Hassan Mgosi.
Sasa hilo lingekuwa swala la Mbwana mwenyewe ndani ya uwanja, lakini sisi tuliokuwa nje tulikuwa tunaona kwamba kijana alikuwa anabaguliwa. Kama mchezo wa juzi, kama walioangalia Aston Villa na Leicester.
Ile kijana wengi wakagundua hilo kwamba walikuwa hawampe mipira sehemu ambayo alikuwa anatakiwa apewe mipira, walikuwa hawampi mipira. Wengi waligundua, hata Uingereza kwenyewe mashabiki wanasema mmemnyima mpira kijana, tulikuwa tunataka kuona zaidi ile aliyoipata mwenyewe tu. Walikuwa wanaona mavitu, lakini mara nyingi alikuwa anakaa kwenye position, anaambiwa na mwalimu wake, wale wachezaji wengine wakipata hataki kaa kwenye position nzuri, hawampi. Sasa ndani ya uwanja hiyo alikuwa anajua mwenyewe Mbwana, pamoja na kwamba kweli alikuwa anabaguliwa. Hiyo ni changamoto yake mwenyewe aliona ndani ya klabu ya Simba. Kweli alipoingia mwanzo mwanzo tu alikuwa anambagua kumpa pasi.
Sehemu ya kwanza ya interview yetu ulisema kwamba pesa ya kwanza Samatta kula kupitia mpira, kaka zake walikula ile walishambulia. Pesa kwa upande wako kwa Samatta kula ilikuwa ni bei gani na ilikuwa ni kipindi gani?
Alipokwenda TP Mazembe.
Hapo ndo
Alipokwenda TP Mazembe pale, pale nimekula hela.
ukamwambia liachieni sasa wakina Mohamed ya.
Sema ambia ujanje kupata. Nyinyi mlipata mwanzo, sasa na mimi napata ya pili. Na anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kule kilikuwa kiasi kidogo, hapa kikubwa. Kwa hiyo mimi nikala ile ya TP Mazembe peke yangu na mimi. Ambia nyinyi watoto kaeni kando. Si mlikula ile? Ile ndogo hii nyingi nakula mimi. After all kesho baba tunaomba hela. Kwa hivyo niacheni nile hizi hela. Nikala peke yangu za TP Mazembe. Lakini usiniulize ilikuwa kiasi gani.
Unaona? Siwezi kuomba mgao, unajua imeshaisha hivi.
Sasa imeshakuisha.
Tuzungumzie sasa maisha yake ya TP Mazembe. Ukiangalia msimu wake wa kwanza haukuwa mzuri sana, hakufikisha hata mabao 10 Samatta kwenye ligi ya kule, lakini kadri alivyokuwa anaendelea kucheza alikuwa anafanya vizuri na mwisho wa siku akaisaidia Mazembe kutoa ubingwa wa Afrika na hatimaye akatangazwa kwa mchezaji bora kabla ya kwenda kurejea RC Genk. Awali unatajwa kwamba uliwahi kufanya mavitu kama haya ambayo alikuwa anafanya Samatta hususan kwenye mashindano ya kimataifa Afrika.
Kama kwenda Ulaya hapo zamani ningekwenda mimi. Kwa sababu mimi katika timu ya taifa kuna kocha mmoja anaitwa Milan Selbic, anatoka Yugoslavia. Baada ya kufundisha timu ya mkoa wa Dar es Salaam, alikuja, aliletwa kwa ajili ya kufundisha timu ya taifa. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kufundisha mpira wa miguu alikuwa huyo Milan Selbic kutoka Yugoslavia, kabla hawaja break. Siku hizo anaitwa Serbia. Ametufundisha mpira, tukachukua kombe la taifa kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na mashindano yanaitwa Sunlight Cup. Tukabadilisha, sema hii Sunlight Cup ilikuwa kikoloni, sasa tunaleta kombe letu wenyewe Taifa Cup. Kwa mara ya kwanza tukachukua Dar es Salaam Taifa Cup. Ile mzungu ambaye alitufeva kutufundisha Dar es Salaam, maana alikuwa wa nchi nzima, lakini kwa kuwa alikuja mapema akaambiwa asikae tu hivi hivi, na wachezaji wengi wazuri wako Dar es Salaam, akaambiwa tufundishe, tukafundisha kweli, tukachukua kombe la taifa. Haya, tulivyochukua kombe la taifa, yule mzungu kachagua wachezaji 22 kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa kutoka nini, wachezaji waliochaguliwa kutoka mikoani, akachagua 22 na mimi nikiwamo. Aliambiwa, mchezaji gani wewe unamuona bora katika krimu yetu hii yote ya Tanganyika? Mchezaji gani unamuona bora kuliko wote hawa? Tuchagulie mchezaji bora. Akasema namba 10 ya Dar es Salaam ndio mchezaji bora. Kwa nini kocha? Kwa sababu kijana yule anautumia mwili wake wote kucheza mpira kama Pele anavyocheza mpira, na yeye kama mtu anayemuona Pele anacheza mpira, basi na yule kijana anacheza vile vile, hakuna tofauti. Bwana, jina la Pele likaanza kuniganda. Naona? Lakini nikalikataa jina la Pele, nimeambia mimi sitaki kuitwa Pele. Lakini jina la Pele katika nchi hii halikutajika kivile. Alikuwa tu alitokea mafuta mmoja Mwanza, wanataka muita Pele wa Mwanza, kwamba alikuwa anacheza mpira vizuri. Lakini mimi ndio nilipewa jina lile la Pele, nikalikataa, nikasema no. Najua zamani kulikuwa figisu figisu nyingi. Hola hola wanaita sijui kampuni gani, wanaita hola hola. Sasa niliogopa hiyo mimi. Nikasema ili wakinipa hii Pele na Pele ndio alikuwa mfalme wa soka katika dunia wakati ule mwaka 62 amechukua kombe lake la dunia la pili. Sasa na mimi huu ni mwaka 64.
Yaani Pele bado mbichi kabisa. Alafu mimi nipe jina la Pele Tanzania hii kweli? Aka mimi nikakataa jina la Pele. Kwa hiyo kijana naye yani inakuwa kama vile mambo yanajirudia. Alipokwenda TP Mazembe, trend ikawa hiyo hiyo kwamba wanambagua mle ndani mle. No, siwezi kuwasema wachezaji wale, lakini
Kipindi hicho anashine Mputu.
kipindi hicho anashine Trésor Mputu ndio mfalme. Basi wakawa wanacheza mle, lakini wanambagua bagua. Mashabiki wakapiga kelele kwa Moise Katumbi kwamba bwana huyo mtoto anambagua bwana, hawampi mpira bwana, wampe mpira bwana, Trésor Mputu bwana, mpe mpira bwana, nini na nini. Basi wakawa wanaanza kuona woga, wanampa mpira kijana Mbwana. Kweli akauwasha moto kwa kufunga magoli mpaka Trésor Mputu kamuogopa Mbwana. Sasa ufalme ukawa wa Mbwana pale TP Mazembe. Kajengewa sanamu pale TP Mazembe.
Lubumbashi.
Lubumbashi. Kajengewa na watu wanakwenda wakitoka Tanzania huko wanakwenda kupiga nalo picha. Sanamu la Mbwana, namna ilivyo iletea heshima TP Mazembe. Wana sanamu lake, alafu chumba chao cha kuvalia kuna picha za wachezaji wale bora na Mbwana naye picha yake mle imo. Naona. Sasa na inakwenda hivyo hivyo, inakwenda trend hiyo hiyo. Amekwenda Genk na hapo hivyo hivyo akaanza kubaguliwa. Lakini baadaye akaona huyu kumbe kijana mzuri. Maana discipline ya Mbwana ni kwamba nyinyi fanyeni, yeye anafanya yake. Fanyeni mnavyotaka, yeye anafanya yake. Sasa hata Genk wamekwenda wakaanza kumbagua, hawampi pasi na hivi na hivi na hivi. Baadaye akaja kuona ala, huyu kijana kumbe anatakiwa apewe pasi huyu. Akaipeleka Genk kutoka namba ya 6 mwaka wa kwanza mpaka namba ya 3. Wakawahi kucheza Europa League. Unaona? Baada ya mwaka tena Genk imekwenda Champions. Na champion wa kule ni na habari ni mgumu wa Genk. Ukishacheza ligi ile ukiwa wa kwanza sio bingwa bado.
Mcheza playoff.
Unacheza playoff. Zinachukuliwa timu 6 za juu. Mnacheza tena. Sorry. Lakini max nini point zile mlizotoka nazo katika ule michezo ya kwanza ile jumla unaondoka nayo nusu.
Nusu.
Unakwenda kujazia sasa kule kwenye timu 6 zile ambazo mnacheza michezo mitano mitano. Pointi zile za michezo mitano mitano na hii ulichotoka nayo nusu huko unaijumlisha pale ndio unakuwa bingwa. Mbwana kaipeleka hiyo chama mpaka mwisho amecheza European Champions League mwaka jana. Kamwona anafunga goli huku anakataliwa, anakwenda kufunga goli kule linakubaliwa, halina ubishi.
Ilikuwa Anfield ile.
Kwa hiyo ilikuwa Anfield ile goli lililofungwa. Genk huku nyumbani kwake ndio lilikataliwa. Kazifunga timu zote kasoro Napoli tu. Lakini timu zote Liverpool, nani hawa Salzburg, Red Bull kawafunga wote. Wale Red Bull nje ndani, Liverpool nayo ingekuwa nje ndani. Naona kasoro Napoli kuna Koulibaly pale alikuwa amemkaba kama vile mtu, kama vile unavyotaka kuchinja kuku. Yaani unamkaba kwamba asitingishe huku na huku. Alimkaba kweli siku ile, ndio maana michezo yote miwili hakufunga Mbwana, lakini kama angeachiwa loose angefunga. Kwa hivyo hiyo ndio historia ya kijana kutoka TP Mazembe mpaka Genk.
Uliwahi kupata nafasi pengine Kongo, Ubelgiji, kwenda kumwangalia akicheza?
Aliniita alipokuwa TP Mazembe. Walikuwa wanacheza fainali ya Afrika kati ya TP Mazembe na Zamalek. Akaniita, baba njoo angalia fainali, tunachukua kombe la Afrika. Nikamwambia nitakuja, lete tiketi nakuja. Lakini ikatokea taarifa kwamba nadhani ilikuwa wazungu wanaita brainwash. Wale Zamalek Waarabu wakasema tukifungwa huko Lubumbashi nchi ya Kongo haitakalika, utaanzia hapo uwanjani mpaka nchi yote, mabomu kila sehemu. Ndiyo kwanza hapo hapo tukifungwa Zamalek tu uwanja hautakuwa salama kwa mabomu. Waliwatisha wale, lakini ilikuwa only ni brainwash tu, kama wanajua kuwatisha wale na hivi kitu. Basi akaniambia baba, huku kuna tishio la kwamba mpira ule tukicheza na Zamalek tukiwafunga hakutakuwa salama huko stadium, mtatokea vilipuzi sijui na nini na nini na nini.
Sasa unasemaje? Nikasema basi bwana nisije. Kweli na mimi nilikuwa nataka hivyo sije. Sikwenda kwa ajili hiyo. Lakini otherwise ilikuwa niende Lubumbashi kumwangalia mtoto wangu akicheza klabu bingwa final ya Afrika.
Vipi kama inatokea nafasi sasa, kwa sababu tunafahamu wameingia fainali ya kombe la ligi na Machi mosi watacheza fainali kwenye uwanja wa Wembley. Utakuwa na utayari wa kwenda kule?
Unazungumzia Uingereza sasa?
Uingereza.
Hata umesahau Genk. Genk na kwenye aliniita kule wakati wanacheza final. Si unajua? Na kwenye hizo nikwambia wana ligi sijui inafanya nini. Sasa walikuwa wanacheza final na wenyewe Genk sijui na Club Brugge kule. Aliniita njoo one finali hii tunawafunga Club Brugge watake wasitake. Nikamwambia sitaki kuja. Kwa sababu sio kwamba sijaenda Ulaya. Ulaya nimekwenda. Nimekaa Italia, nimekaa Uingereza kule kule. Na you see, Israeli nimekwenda, nimekaa. Sasa sikuwa na nini sana. Nchi ambayo ya kwenda sasa hivi ni Uingereza. Nikamwambia mimi siji bwana Genk huko, wewe cheza mpira hapo. Ukishakwenda Uingereza huko nitakuja. Kwa sababu mtu ukiongea Ulaya unaongea Uingereza. Ulaya. Mimi nakwenda Ulaya, basi wewe unakwenda Uingereza. Sio Ujerumani, Spain, sio wapi wapi. Ukiongelea Ulaya kwa sisi tulio Tanzania unaongelea Uingereza. Kwa hivyo chochote kitoke kwenye Uingereza mimi nitakuja. Sasa ana bahati kweli kijana wangu. Kacheza finali moja akiwa TP Mazembe, kacheza finali hiyo akiwa Ubelgiji, wakaenda katika nini Champions League. Sasa naona anacheza tena finali ya Carabao Cup nini na kule Uingereza. Na hakika ataniita, akiniita nitakwenda.
Mpaka hapa mtazamaji wa MCL Digital tunafikia tamati ya exclusive hii interview na baba mzazi wa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta. Unaweza ukatoa comment kuhusiana na hiki ambacho mmekisikia kwenye sehemu ya comment hapo chini. Ni sehemu ya asante kwa wote ambao wamefanikisha interview hii. Ciao.
Subscribe MCL Digital.